Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu.
Unapotaja neno huduma kwa wateja, baadhi ya wafanyakazi wanaotoa huduma kwa jamii wanaloelewa wao wanatakiwa kuwa watanashati na wanaongea sana mbele za wale wanaowapa huduma. Kumbe hawa wote wanasahau kuwa utanashati pekee bila mtoa huduma kuwa na ukarimu uliobeba sanaa ya kumsalimia mteja, kumkaribisha na baadaye kumwambia asante pale anapomaliza kumhudumia hautoshi. Na hapo ndipo dhana nzima ya huduma kwa wateja inapokuwa ni kitendo cha kujua mahitaji ya mteja na kutoa msaada, utaalamu au huduma ya hali ya juu na yenye usaidizi kabla na baada ya mahitaji ya mteja kutimizwa. Kila unalolifanya kwa ajili ya mtu mwingine, iwe nyumbani, kazini na hata mtaani, basi tambua unatakiwa kumjali yule unayekutana naye. Na kwa kuzingatia hilo, ili kukuza biashara au chapa ya kampuni, ndio maana kila mwaka ifikapo mwezi Oktoba, Tanzania inaungana na mataifa mengine ulimwenguni kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, lengo likiwa ni kusogeza huduma karibu, kutoa elimu, kusikiliza kero mbalimbali na kutangaza huduma wanazotoa kwa wateja na umma kwa ujumla. Moja ya taasisi ambazo zimetimiza vigezo vya utoaji huduma bora kwa wateja ni Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, ambalo katika kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja limeonyesha kwa vitendo utoaji wa huduma bora kwa wateja ambao ni wanachama wake. Wanachama katika ofisi za NSSF nchi nzima wamenufaika na kupata elimu ya huduma mbalimbali zitolewazo, maboresho makubwa yaliyofanywa ili kuwezesha uelewa kwa wanachama juu ya upatikanaji wa huduma bora za kidijitali. Hawa ni baadhi ya wanachama waliofikiwa na huduma hizo wakati wa wiki ya huduma kwa wateja, na kupitia kipindi chako cha Ijue NSSF wanaeleza namna ya huduma hizo zilivyowavutia.
Kwa kweli NSSF wameboresha huduma zao. Nimehudumiwa vizuri ndani ya muda mchache. Kwa huduma hizi za NSSF niwashukuru sana, mmeboresha vizuri, asanteni.
Leo nimeamua kutembelea ofisi za NSSF ili kuhakiki michango yangu. Nimefurahi kwanza kwa shughuli hizi wanazozifanya hawa wahudumu, maafisa wa NSSF wanajali wateja na kuwasikiliza shida zao.
Mimi ni mwanachama NSSF, imenifaidisha sana. Kwa mfano nimejifungua mwaka jana, imenisaidia na nimepata fao la uzazi. Kwa kweli nimefurahi sana.
Tumeweza kuhudumiwa vizuri sana kwa wepesi na tunashukuru sana awamu hii. Naona uongozi umejipanga vizuri na huduma inaenda kwa kasi na kwa spidi. Kwa kweli hapa kazi tu.
Katika kuhakikisha mnapata huduma bora, NSSF itaendelea kutoa huduma bora inayokidhi mahitaji ya kila mwanachama. Kabla ya maboresho ya utoaji wa huduma bora, baadhi ya wanachama wamekuwa wakilalamikia kero zao kutoshughulikiwa kwa wakati. Ofisi ya NSSF Kinondoni ikaona hapana, ikaunda utaratibu wa kuwawezesha wanachama wenye malalamiko kukutana na viongozi ili wawapatie elimu zaidi ya hifadhi ya jamii. Ili kufahamu namna malalamiko hayo yanavyopokelewa kupitia dawati maalum la malalamiko, Ijue NSSF inazungumza na meneja wa NSSF Kinondoni, Joseph Fungo, ambaye anabainisha.
Tumekuwa na mabadiliko mengi ambayo yakiwa yakiendelea katika harakati za kuboresha huduma zetu. Kwanza tuna elimu bure kila siku ya asubuhi kwa wanachama wanaotutembelea, na pia hii imewapa fursa wanachama wetu wengi kuweza kuelewa huduma zetu tunazozitoa katika ofisi yetu ya Kinondoni. Imepanga dawati ambalo linapokea malalamiko mbalimbali. Wanachama ambao wamekuwa wakitutembelea kwa kipindi kirefu kwa malalamiko ya mafao, malalamiko ya michango na malalamiko mengine ya kutaka kupata taarifa mbalimbali za mfuko. Basi dawati hilo liko wazi. Karibu sana ufike kwenye ofisi zetu na sisi tutakuwa tuko tayari kukuhudumia. Kama unavyojua, ni haki ya kila mwanachama kuchangiwa, kuandikishwa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Na kwa kuwa na mfuko wa hifadhi ya jamii, maisha yako ya baadaye yanakuwa yako salama. Tumejipanga kuwaelimisha waajiri wetu kwamba waajiri wanatakiwa kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kinachotakiwa michango ambayo inahusiana na mafao mbalimbali ya wanachama basi ilipwe kwa wakati. Tunapenda pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanachama wetu wanaopata huduma kwenye ofisi yetu ya Kinondoni. Endapo unafika kwenye ofisi zetu hizi za NSSF Kinondoni na ikaonekana umehudumiwa na hujaridhika, Bado kuna nafasi kubwa ya kuona uongozi mbalimbali. Kuna viongozi kwa level ya supervisors ambao wapo na kuna level ya manager mwenyewe. Na mimi milango yangu iko wazi wakati wowote ambapo utahisi kwamba unahitaji kupata huduma moja kwa moja au umekwama sehemu ambayo unahisi kwamba meneja anatakiwa nikusaidie kwa ukaribu, basi milango na namba zetu za simu zipo kwa ajili ya wewe kuhudumiwa. NSSF Kinondoni imeundwa na ofisi mbili. Kuna ofisi ambayo iko kwenye jengo la Ubongo Plaza na ofisi nyingine iko pale Mbezi. Ofisi zote mbili zimejipanga katika kuhakikisha kwamba tunakuletea huduma bora pale ambapo unahitaji. Tunatoa wito kwa wanachama wetu. Kuna idadi kubwa ya wanachama ambao hawafiki ofisini, wanapata taarifa hizi kwa kutumia watu wengine ambao wamekuwa kama vishoka na madalali. Tuache kutumia watu hao. NSSF Kinondoni imebadilika kwa kiasi kikubwa. Kama una tatizo, fika kwenye ofisi zetu, utakuta ofisa wetu wamejipanga, waulize. Ukiona bado taarifa zile sio sahihi, kuna meneja wa mkoa nipo, tafadhali fika tuonane, niambie tatizo lako, tutajadiliana kwa pamoja jinsi gani tunalisolve ili uweze kupata huduma bora kutoka kwetu. Karibuni sana, tunawakaribisha umpate huduma bora katika kipindi hiki na vipindi vingine vyote.
Kwa kuwa mteja ni mfalme na kupata huduma bora ni haki yake, NSSF pia imeboresha huduma za utoaji taarifa kwa wanachama kwa njia ya kidijitali ikitumia vifaa mbalimbali vya mawasiliano vya kisasa, ambapo humwezesha mwanachama kupata huduma popote pale alipo bila ya kulazimika kufika katika ofisi za NSSF. Na kama itatokea mwanachama amelazimika kufika katika ofisi za NSSF pia hatojutia. Hapo atapokelewa na watumishi waliojipanga kikamilifu kutoa huduma. Meneja wa NSSF mkoa wa Ilala, Jacob Sule, anaeleza zaidi.
NSSF Ilala tumejipanga kuhakikisha kuwa wateja wetu ambao wanakuja ofisi ya NSSF Ilala tunawahudumia na wapate huduma wanazostahiki. Wapo wateja wanakuja kufungua madai yao, wapo wateja wanakuja kuangalia statement zao, wapo wateja wanakuja kuandikisha kupata namba zao mpya, wapo wateja wanaokuja kuchukua vitambulisho vyao, wapo wateja wanaokuja kulipa michango kwa ajili ya wanachama, wapo wateja wanaokuja kuandikisha waajiri. Hawa wote hizi huduma watazipata kwa urahisi sana, kuanzia kwenye kulipa mafao. Wanachama wetu ambao watatutembelea kwenye hii wiki, tutakuwa tunatoa huduma zetu, tumeiboresha kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tumejipanga kuhakikisha kwamba wale ambao wamekuja ofisini kwetu michango yao haionekani. Jambo hili tumelichukulia hatua madhubuti kuhakikisha kwamba michango yao inaingizwa kwa wakati, kushirikiana na waajiri. Tutawahamasisha wanachama wetu na waajiri wetu kuhakikisha kwamba wanajua taarifa mbalimbali kupitia kwenye mitandao kuhusu huduma zitolewazo na NSSF. Mfano, wanachama wetu wataweza kufaidika kuangalia michango yao kwa kupitia simu zao za mkononi kwa kuandika neno NSSF salio, acha nafasi, unaandika namba yako ya wanachama, unatuma kwenda 15200. Lakini pia kwa wale ambao wanachama wetu wenye simu zile za smartphone wanaweza wakapakua kwenye Google Play Store NSSF taarifa. Wakishapakua watajisajili, wataandika taarifa zao ambazo zipo pia kwenye mifumo yetu wakati mwanachama yule tulivyomsajili. Baada ya hapo mwanachama atakuwa na uwezo wa kuangalia taarifa zake, madai yake yamefikia wapi, michango yake iko kiwango gani, mwajiri amemchangia hadi lini, ataweza kuziona.
Ili NSSF iweze kulipa mafao yaliyo bora na kwa wakati, ni dhahiri inahitaji kukusanya michango kutoka kwa wanachama, ambapo kwa sasa makusanyo yamekuwa yakipokelewa kupitia mfumo wa malipo ya serikali kielektroniki GEPG. Kupitia mfumo huu, NSSF mkoa wa Temeke imeweza kuongeza mapato yanayotokana na michango ya wanachama na hivyo kuweza kuwalipa mafao mbalimbali wanachama wake moja kwa moja kupitia akaunti zao za benki. Na ili kutambua faida zaidi ya matumizi ya mfumo wa GEPG, kipindi chako cha Ijue NSSF kinakukutanisha na meneja wa NSSF mkoa wa Temeke, Rebule Maira.
NSSF Temeke tumejiandaa, tumejipanga na tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata huduma sahihi kwa haraka, kwa wakati na iliyo bora zaidi. Ili kufanikisha hilo, NSSF Temeke tuna mambo kadhaa ambayo tumeyafanya.
Jambo mojawapo ni kuweka dawati la malalamiko kwa wanachama wetu. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakusanya michango kutoka kwa waajiri kwa wakati. Mfano, mwezi Septemba mwaka 2020 tumekusanya bilioni 18 ukilinganisha na mwezi wa 8 2020 ambalo tumekusanya bilioni 16. Tunaona kuna ongezeko la bilioni 2. Unapokusanya michango kwa wakati unaondoa kero nyingi kwa wanachama, kwa sababu wanapinda wanapoacha kazi zao wanakuja kulipa pia kwa wakati. Lakini lingine tunahakikisha kwamba wanachama tuna process malipo yao kwa kupitia benki akaunti zao badala ya kuflow maofisini kwetu kuja kuulizia cheki. Lakini la nne, michango yao inalipwa kwa kupitia mfumo wa GPG, wa mfumo wa malipo ya serikali, ili kuona kwamba pesa zote zinaingia jinsi inavyotarajiwa. Lakini nitoe wito pia kwa ajili kuhakikisha kwamba pesa za wanachama, yani michango ya wanachama inalipwa kwa wakati. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja, NSSF Temeke tumejipanga na tumejiandaa. Mimi kama meneja mkoa kwanza nahakikisha kwamba dawati la malalamiko liko pale, na mimi ninashiriki kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wetu kwa wakati na jinsi wanavyostahili. Isitoshe pia kusema kwamba wanachama wanaofika kupata huduma mkoa wa Temeke wanapewa mafao yao kwa wakati na tunalipa kwa wakati. Napenda kuwakaribisha wanachama wote na wananchi kwa ujumla kufika katika ofisi za NSSF Temeke ili kuweza kuhudumiwa na kupata mafao yao. Karibuni sana.
Wiki ya huduma kwa wateja imesherekewa na NSSF kwa mtindo wa aina yake wa kutoa huduma bora na elimu kwa wanachama juu ya maboresho ya mifumo ya kutolea huduma. Pia wafanyakazi wa NSSF wamekuwa karibu na wanachama waliofika katika ofisi kama wanavyoeleza wafanyakazi hao.
Huduma zetu kwa sasa zimeboreka sana. Wanachama wetu wanaendelea kupata huduma, wanafurahia huduma yetu katika ofisi yetu ya NSSF Kinondoni. Sasa hivi kuna huduma mbalimbali ambazo wanachama wanaweza kuzipata bila kufika katika ofisi yetu Kinondoni. Hali kadhalika sasa hivi tumeanzisha huduma ya SMS, bulk SMS, ambayo tunawapa wateja wetu taarifa bila kufika NSSF kwenye ofisi zetu. Tuna kila hatua ya mafao inayofikia tunawajulisha, na endapo kuna tatizo yoyote ambalo linahitaji mwanachama kupata taarifa kwa kutumia hiyo huduma ya SMS, bulk SMS, tunawajulisha na wanapata taarifa na kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ndugu wanachama na wadau wa NSSF, tunawakaribisha sana NSSF, mfurahie huduma zetu. Tumejipanga vizuri kuwahudumia wananchi wetu na wateja wa NSSF. Karibuni sana NSSF Kinondoni.
Kazi yangu kubwa hapa NSSF Kinondoni ni kusimamia na kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wanachama. Sio hivyo tu, NSSF Kinondoni tumejipanga, tuna dawati la malalamiko la kutoa kero ambazo zinawasumbua wanachama wetu.
Ewe mwanachama, kumbuka maboresho yote haya yanafanywa na NSSF ili kuhakikisha unapata huduma bora inayozingatia wakati na viwango vyote unavyostahili. Hivyo jiunge na kuchangia NSSF huku ukikumbuka kuwa kesho iliyo bora inajengwa leo. Karibu tukuhudumie.
Nawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.